Na kuwapongeza. Unajua, wakati tunakaribia kumaliza ni jambo la uungwana, watu wakifanya kazi mkapeana hongera na shukurani. Nimefarijika, hongereni sana. Lakini jambo la pili, kwa tunawajibika kuitunza sayari hii. Lakini tuna changamoto gani ambayo naiona? Leo tumepanda miti zaidi ya 3700. Ni kwa sababu ya umoja tulio nao hapa, tuliojaa, ile strength yetu tuliounganika leo tumepanda hii miti. Lakini hii strength tulio nayo ni ndogo. Tungekuwa na strength hii kwa nchi nzima, nguvu hii kwa kata zote, tukajitokeza kutoka hapa, nadhani tungepanda miti mingi na Dodoma ya kijani ingewezekana. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba viongozi wenzangu, nadhani ndio ujumbe huo, kwamba nawapongeza kwa mkakati wa jiji ambao ameeleza yule mtu wa mazingira, mlivyojipanga kwenye kila kata. Hebu twende tukasimamie, tukaangalie jinsi utekelezaji unavyokwenda, na tujitahidi kila mtu apate hiyo nguvu, amuombe Mwenyezi Mungu kwamba anaishi kwenye sayari hii, anawajibika kuitunza. Na kazi tunayofanya leo ni sehemu ya kuitunza sayari yetu tunayoishi, ili tuweze kupata vile ambavyo tunavihitaji kwenye sayari hii. Na kwa sababu kila mtu hata anayekaa ofisini anachangia kwenye uharibifu wa mazingira. Maana yale matakataka ya makaratasi unayoandika kila siku natia sahihi, yanapokwenda kutupwa nje, yakioza kule, yanakwenda kuchangia kwenye hewa ukaa. Nafikiri mnafahamu hicho kitu. Anayelima ni hivyo hivyo. Kila mtu anachangia kwenye uharibifu wa mazingira. Kwa lazima tupande miti. Miti kama hii inakwenda kuivuna ile hewa ukaa na kiasi kwamba inaweza kupungua na tunaweza tukaendelea vizuri zaidi. Kwa ombi langu kwa Watanzania wote, wana Dodoma hasa, Dodoma ya kijani itawezekana kama nguvu yetu hii ambayo tumejionyesha leo itajitokeza kwa kila mtu kwenda kupanda miti. Na ndio maana tukaona kwamba sisi kama viongozi, hebu tuonyeshe njia kwa kujitokeza mara kwa mara, na tumepanga katika mkoa wetu tutapanda kila Jumamosi, kila Jumamosi kasoro ya mwisho wa mwezi ambao tutafanya usafi wakati huu wa msimu wa nini, wa mvua, ili tutumie haya maji yanayomwagika yanayopotea, basi angalau yaende kwenye mti ambao tutakuwa tumeupanda leo hii. Wote leo mlikuwa mnatembea na ndoo mnatoa maji kwenye yale mashimo. Imagine yale maji tungekuwa tumeyavuna ni kiasi gani, mengi sana. Basi angalau tupande mti uweze kufaidika na hizi mvua ambazo zinanyesha leo hii, na baadaye sisi tutafaidika kama binadamu. Lakini la mwisho ambalo mimi nimefurahi, watu wamekuja hapa, nimeona wanaongea, wanacheka, wanabadilishana mawazo. Kwa hii ni sawa na makutano point. Kwa mimi nataka niwapongeze, mazoezi haya ni mazuri. Nikana muangalia vijana wangu hapa wanaongea, wana interact. Kwa sababu sio wote wanaokwenda kwenye bar, sio wote wanaokwenda makanisani, sio wote wanaokwenda kwenye vijiwe mbalimbali, lakini hapa tumekutana, we can make our deal together. Asanteni sana.
Nashukuru sana. Haya makutano point.
Tuko pia na mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Dodoma. Naomba ujitambulishe na utuambie zoezi hili umelipokeaje.
Kwa majina naitwa Ahidi Jairo Sisinene, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma. Sisi kama chama tumeipokea positively hii programu iliyoanzishwa na makamu wa rais ndugu Samia Suluhu kwa ajili ya ukijanishaji wa Dodoma. Hivyo kila kata, kila wilaya tunahamasisha upandaji wa miti. Mimi mwenyewe unayeniona nikitoka hapa naenda kwenye kata kupanda miti mingi sana. Nimeshapanda miti 700 mpaka sasa, na sasa hivi hapa nikitoka naenda Bihawana. Kwa hiyo tunamshukuru sana hata mkuu wetu wa mkoa ameshika bega kwa bega kauli ile ambayo imesemwa na viongozi wetu, na ndio maana unaona watu wote lazima tuwajibike kwa ajili ya kupanda miti. Sio kupanda tu, tupande, tuitunze, itutunze. Ndio maana unaona hali ya hewa pia inabadilika kila itwapo leo. Asante sana.
Tukushukuru sana. Tuko pia na mwenyekiti wa CCM vijana Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Atajitambulisha na kutuambia ili zoezi amelipokeaje na kwa nini yuko hapa asubuhi ya leo.
Kwa majina naitwa Godfrey Masele, Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chuo Kikuu cha Dodoma, Ndaki ya Elimu. Kwa zoezi hili la upandaji miti ama ujanishaji kwa jiji la Dodoma, sisi kama wanachuo na sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumelipokea kwa mawazo chanya kabisa, kwa sababu hili ni wazo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi na liwe wazo endelevu, kwamba vijana na hasa ambao ndo nguvu ya taifa na ndo walinzi wa chama tunatakiwa kujitoa kwa ajili ya kujanisha maeneo yetu na kuona kwamba tunapata hewa safi na tunavutia wakati mwingine unyeshaji wa mvua.
Labda pale UDOM mna eneo kubwa sana, mmeshapanda miti mingapi mpaka sasa mkiwa kama chama?
Siwezi kuitaja kwa idadi, lakini ni zaidi ya miti 10,000 kwa sababu hili zoezi limekuwa endelevu, na pia labda tumshukuru mkuu wetu wa chuo, yupo nyuma pia ya zoezi hili na amekuwa akisisitiza, na hata leo baada ya hapa kuna zoezi la upandaji wa miti ambalo linaendelea.
Tukushukuru sana.
Asante sana.